Moja asili ile Bedford ilikuwa nini? Bovu. Likipita watu wanamwambia gari yako bovu, ule mzee kaka tafakari. Kesho akachukua chake akaandika nyuma babako.
Analo.
Leo unamcheka Kisugu, nyumba yake inavuja, wewe unaenda kulala Kariakoo nje kwenye magorofa ya watu. Liza nini?
Irizar.
Irizar, unajua Irizar mabasi ya Kiingereza, au mimi Mzalamu.
Liko moja tu hapa.
Nimwambie Rwegasila. Na nawaambia Watanzania Rwegasila ni mweredi. Amekwenda kukamilisha ahadi yake aliyofanyaje? Aliyeiweka. Shida ya waandishi mmeingia kwenye propaganda. Leo mnakwenda kuhoji basi lililofika, hamwendi kuhoji uwanja uliojiwa watu, kesho unatengenezwa hata grade alipo hamoji. Ndio. Mmoja katika watu wanafiki, wewe Derrick ulikuwa kushoto kwangu na kuweza nakwambia, naona kwenye peji zako za Instagram unavyoandika Derrick unakosea, unatukosea wana Simba. Basi imefika. Mmoja katika waandishi waliokuwepo Jangwani, wewe rais wao anasema kesho. Hivi neno kesho ndio mnieleweshe lina maana gani? Mimi sijui Mzalamo. Mtu aliposema kesho, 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 kesho.
Kesho kesho.
Hii sio hoja.
Nikinukuu kauli yake alimuuliza pale mkandarasi, unaanza lini? Maana
Na shida ya waandishi leo hii mnataka vitu simple, hamtaki kuchimba. Mimi naamini mngeamua kuchimba yale maelezo mkakaseri pale pale. Sasa niwaambie waandishi, mpaka dunia inakwisha Jangwani hapajengeki uwanja.
Mekoi unasema?
Mungu anaichukua hii dunia pale. Niwape siri waandishi, nyinyi wote hamjui nasema. Na kama hili nitakalosema, kuna kiongozi wa Yanga atabisha, wallahi niko tayari kupigwa bakora station nikiwa kama nilivyozaliwa na baba yangu.
Sadaka.
Maombi waliowapeleka jiji eneo walilotaka sio ile ambayo waliopewa. Nyinyi mnajua?
Tujui.
Mmeambiwa hili?
Tujaambiwa.
Mbona wasemi?
Tuliambiwa ni pale pale wameongezewa.
Ni kweli wameongezewa, lakini je, maombi ya kuongezewa eneo ndilo walilolipata? Ukubwa waliotaka wao ndio waliopewa na jiji? Nikutume kaulize.
Nitume. Kazi yangu.
Leo Ally Kamwe ameshatoka kuambia wana Yanga.
Usu.
Na ndio maana sasa hivi kuna msemo sasa hivi Yanga wanao. Ukimuuliza vipi nakwambia process, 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 process. Why process? Unajua ndoka Morocco kidogo nimechukua vyakula nagonga vyombo.
Kesho inakuwa process.
Wewe upendi? Chuki bure tu. Kuna watu Mungu anawateua kabla hii dunia hii. Mungu hajawaleta wanadamu. Mungu kashajua nani anataka ataenda wapi, nani atakula nini na nani atalala wapi. Jana wakati napita kwenye peji za msemaji, nikaona msemaji kuna posti ameposti. Naye msemaji ameinukuu kutoka kwa mwana Simba. Kuna mwana Simba amemtumia message DM msemaji akamwambia basi likitoka basi likatembee, kila mmoja alipe 10,000 akapande ile basi. Mimi baada ya kuisoma ile message nikatafakari, nikaona mwana Simba ametukosea.
Niliona.
Mimi baada ya 10,000 na mimi naongeza 10 iwe 20.
Yaani gari la Simba likishabandikwa ile sticker unaingia
20 kutoka Mbagala kuja station kwa mwana Simba. Wewe ukiingia lazima utuambie wewe mwana Simba.
20 yako.
Ukiwa wewe sio mwana Simba, kasubiri kwenye gari yenu mkatukaze. Gari unatembea na fundi yuko humo humo.
Ndivyo wanavyodai, hata Irizar pia ni mbovu.
Na wengine mpaka kasadiki na kuingia mpaka chini ya uvungu wanalawama.
Sawa, ya kwetu mbovu, nyinyi mnayo? Unajua swali letu si dogo tu, watu wa Simba tuchukue muda mrefu. Sawa, injini chafu ya kwenu mnayo?
Na miongoni mwa kauli ambazo amezungumza Ahmed Ally, maneno ambayo atakayoenda kuwekwa hapo, babako analo
Tutaweka. Tutaweka.
goli bora la Mwamnyeto.
Na nipeleke moja katika picha inayohitajika kuwekwa goli la Clatous Chota Chama.
Chama. Lipo hilo. Focus.
Kuna watu mpaka watakufa ile basi hawapandi wale sikia. Kwa hiyo niwaambie waandishi wa habari, kupitia ninyi nimshukuru sana Rwegasira Jeruti amekwenda kutimiza ahadi aliyokewa na Simba. Ila niwaombe sana wana Simba, tuachane na watu ambao wana tabia ya huruka. Ali Shaban Kamwe ana huruka. Mimi namtaja kwa sababu namweza.
Unamudu.
Sifa ya mtu mwenye huruka, sifa yake kubwa kubadilika badilika. Rejeeni kwenye peji za Ali Shaban Kamwe miezi 4 iliyopita, ndio mtajua kwamba Ali Shaban Kamwe ameumba na tabia nini ya huruka. Yeye ndo mtu alikuwa anadai basi la watu kila siku anauliza basi mbona aliji, mbona basi limekuja akabadilika. Sasa niwaambie kuna kampeni nyingine wanaianzisha. Basi linatoka tukitembea nao wanasema basi la mkopo. Watasema. Lakini niwaambie moja katika mabasi bora, basi lile ambalo Jeruti amelileta lina sifa kuu tatu. Sifa ya kwanza, kwenye lile basi ndani yake mchezaji akichoka kuna viti maalum unakwenda unafanywa massage katika ile basi.
Kwa maana hiyo anasema linazidi hadi la Azam.
Sifa ile basi la pili, mchezaji akichoka kuna sehemu una place kiti kinageuka kitanda.
Sifa za Irizar hiyo.
Sifa lile basi huwezi ukamsumbua dereva ukamwambia nataka kwenda kuchimba dawa.
Nimebana.
Mtateseka. Na sio Irizar tu, Irizar sio Irizar. Wallahi na hapa mimi napenda kumkabiri Mungu. Simba ndio itakuwa klabu ya kwanza kutengeneza uwanja kwenye nchi kupitia mwekezaji Mohamed Dewji almaarufu Mo.
Simba ndio itakuwa timu ya kwanza
Kutengeneza uwanja wenye thamani ya bilioni 30, uwanja wa kuingiza watu 28,000. Haya maneno wasikilizaji yasikieni, wekeni. Mimi siropoki.
Kwa hizi za Yanga zinazofanywa ni propaganda.
Yawezekana maneno haya Mungu akaona maombi yao yakakubalika, waniomba Kisugu aondoke, akanichukua ili maneno haya yabaki kuwa kumbukumbu masikioni wa Tanzania watakayebaki kwamba Kisugu alifanyaje? Alisema. Na niwaombe sana wazee wangu kwa heshima wa Simba, wamalize haraka mchakato, tuanze ujenzi wa uwanja. Bosi ameshaweka bilioni 30, ameweka bilioni.
Rais wa heshima Mohamed Dewji ameweka.
Sifa ya baba ni yule ambaye anajua vipimo vya mtoto wake, anavaa kiuno size gani na urefu size gani. Wewe kama unataka kwenda uwanja hata kipimo hujui unaingiza watu wangapi, wewe unajenga uwanja wewe muuni. Na ndio maana waandishi siku ile wameondoka pale, hata rafiki yangu wa Kitanga pale ameshindwa kujua ule uwanja unaingiza watu wangapi, zaidi uwanja. Sasa hivi nasikia mkiuliza Neli analalamika sasa process. Jamani, Neli kasoma Kiingereza atajua maana process. Mwambieni. Nami nimeona. Kwanza nimpongeze sana Priska. Moja katika Watanzania wereji wenye kujitambua yule dada. Moja, kwa nini ameamua kusema ukweli? Anataka kwenda kuona ufalme wa Mungu.
Wengine wanasema anatafuta kiki.
Mtu mkweli na mtu mweredi inampendeza machoni mwa nani? Mwa Mungu. Hivi leo nataka kunambia yule dada Priska wakati anapita pale hajauona uwanja, hajaliona greda, asimame njeliko aseme watu jamani, angalieni uwanja wa Yanga, inaingia akilini?
Hata mabati vizungushini.
Inaingia akilini? Yaani uwanja haupo, mabati hajayaona, greda hajaliona. Priska kwa weledi wake akawaambia watu uwanja wa Yanga unajengwa, aseme. Waandishi basi mgadini, watafuteni wanaompinga Priska mkawahoji. Priska akasema Jangwani uwanja hujaanza kufanyaje? Kujengwa. Je, nyinyi mnampinga Priska, tupeni ushahidi wapi uwanja ufanyaje? Kujengwa. Mbona mko kimya?
Unafikiri ni kwa nini pengine wana
Shida ndio wale wale wafuti kafuti kafuti na futi kafuti kafuti na futi kafuti kafuti.
Bwana Mikoi, ziko taarifa zingine bwana zinasemekana huenda klabu ya soka ya Simba Sports Club imeanza mazungumzo na aliyewahi kuwa mchezaji wa klabu ya soka ya Young Africans, si mwingine hapa ninamzungumzia striker hatari aliyeandika historia kunako bara la Afrika, akaandika historia kunako ardhi ya Tanzania. Kurejea kwake ndani ya Simba Sports Club, Fiston Kalala Mayele, huenda ikawa gumzo sana mjini, lakini haijaenda huko, haikwenda mbali. Majirani wanarudia matapishi. Jana ziko taarifa zinasemekana ya kwamba huenda Profesa Nasir bin Nabi akarejea kwenye viunga vya Tanzania. Wamefeli mpaka kumrudisha mpwewe.
Kwanza moja lazima niseme, hakuna mwana Simba anayeamini kwamba hivi sasa ni wakati wa usajili. Ninachoamini mimi, kila mwana Simba focus yake kuona namna ambavyo tunaisupport Simba na tunakwenda kumaliza mechi tano ambazo tunahakika kwenda kuwa mabingwa wa ligi ya NBC. Derrick, usajili bado. Na wala hakuna maongezi yoyote kati ya viongozi wa Simba na mchezaji yoyote wa nchi au nje ya nchi. Ninachoamini, focus ya viongozi wa Simba kwenye mechi tano zilizobakia kwenye ligi ya NBC pamoja na kwenda kucheza nusu finali ya CRB Federation Cup. Guys, wako wanahabari wanatumika vibaya baadhi yao kutaka kutoa kwenye nini? Kwenye mfumo. Wana Simba wote na imani watanisikia. Tu focus kwenye ligi ya NBC, tu focus kwenye mechi ambazo zilizokuwa mbele yetu. Swala la usajili,
Mikoi, hili la kucheza kwenu saa 8 mnalichukuliaje wana Simba Sports Club?
Simba ni klabu kubwa, hatuchagui muda. Cha kwanza Simba ni kuwasikiliza wenye mpira wao nini wanasema. Kwa mujibu wa katiba ya shirikisho la mpira Tanzania TFF, kwa sababu wao ndio wenye mpira wao, wao ndio wenye mamlaka. Wakisema Simba chezeni saa 7 tutacheza. Moja kukamilika kwenye katiba ya Simba ni kukubali matakwa ya chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Na Simba kucheza saa 8 sio mara ya kwanza. Tunakwenda Mbeya, tunakwenda kucheza saa 8 ya mchana tarehe 17, na wana Simba tutakwenda na tutasapoti timu.
Tarehe 17.
Kilichopo hivi sasa, kuna mkakati unatengenezwa kutugombanisha kati ya Simba na shirikisho. Tuonekane wana Simba tunabishia nini shirikisho. Sisi ni waeredi. Tutakwenda Mbeya, tutakwenda kucheza saa 8, na niwaombe wana Simba kwa moyo wetu tuliokuwa nao na mapenzi makubwa tuliokuwa na timu yetu, twendeni tukaisupport timu Mbeya. Wale watakaopata nafasi kwenda Mbeya na wale watakaobaki katika mikoa yao wabaki kwenye dua na sala. Lakini ninachoamini, wanachama wa Simba kutoka Morogoro watakuja Mbeya kwa sababu karibu. Waliokuwa Dodoma watakuja Mbeya kwa sababu ya nini? Karibu. Waliokuja Iringa watakuja kwa sababu nini? Karibu. Watakaokuja Songea, watakaotoka Songea watakuja kwa sababu ya nini? Karibu. Hiyo ndio sera ya wana Simba iliyoko mbele yetu hivi sasa. Sera sio kupinga muda, sera ni kwenda kucheza, kuona namna ambavyo matakwa ya Simba yanakwenda kufanyaje? Kamilika.
Vipi majirani wenu wangepangiwa saa 8 ingekuwaje?
No comment. Yako mambo mengi ya Simba tunapaswa kuyazungumzia. Wao wache wazungumzie basi, wache wazungumzie Simba anacheza saa 8, sisi tunakwenda kukamilisha. Lakini kwa nafasi niliyofika nayo sasa hivi kwenda kujadili vitu ambavyo si vya msingi vya mtani, siwezi kuvijadili. Mimi najadili vitu vya mtani vya msingi kwamba kashindwa kutengeneza uwanja, hivyo vya msingi. Najadili kusema mtani alichoomba Jangwani sicho alichopewa na jiji, na vipimo ninavyo. Kama mtu akibisha mpaka ramani ninayo, wallahi ninayo ramani na vipimo alivyopewa ninavyo, lakini sio vitu ambavyo vya msingi siwezi kuvizungumza hivi.
Pengine matarajio ya ubingwa msimu huu?
Yes, 100%. Ubingwa ni marathon, bado tunapambana. Tunakiri anayeongoza anatuongoza kwa pointi 2, amebakiwa na mechi 5, nasi tumebakiwa na mechi 5. Sisi tunaamini kwenye mpira kuna mambo mawili au matatu: unaweza ukafungwa, unaweza ukashinda, na unaweza ukafanyaje, ukasuruhu. Kilichopo mbele yetu sisi kama Simba tutaendelea kupambana kwenye mechi zetu. Lakini kuna msemo unasema, siku moja alinifundisha mama yangu, Mama Doris wa Demwai, pamoja na kaka yangu rafiki yangu wa karibu wa Abasiari Dodoma, aliwahi kunifundisha akanambia, siku zote ukimwona kobe juu ya mti basi ujue hajapanda kapandishwa. Ukimwona Yanga anaongoza kwa pointi 2 basi ujue pointi hizi kazurumu na maamuzi yaliyotolewa na waamuzi kwa makosa, kwa bahati mbaya ndio maana anaongoza ligi.
Hapo namaanisha nini Mikoi?
Ukizungumza hivyo kauli pia aliyekuwa kocha wenu Dimitar Pantev, yeye ameenda kule Botswana.
Na amebeba ubingwa na amesema Tanzania hamna ushindani bali kuna Simba na Yanga.
Yes. Yuko sawa.
Na unafikiri kwa nini Simba?
Yuko sawa.
Kwa nini?
Na leo namzungumzia Pantev tu. Yuko kocha alitoka Dar es Salaam Young Africans alisema mimi naondoka, hamna ushindani. Na ndio maana hii leo sisi watu wa Simba ukituambia Simba mabingwa tunakwambia ndio.
Cedric Lamovic.
Kwa sababu tunaamini kwenye ligi kuna nini? Kuna mapambano. Lakini kuna wenzetu wanasema kwa 100% kwa sababu wanajua wanachofanyaje, wanachokifanya.
Ala. Kwa hiyo yale maneno ya Cedric Lamovic
Na ndio maana leo hii wenzetu ikatokea bahati mbaya wakafungwa, wanakuja na sera ya uwanja kuwasaurisha watu kama timu imefanyaje? Ifungwa.
Au wanamfukuza kocha.
Lakini sisi timu ikifungwa tunaamini kwamba timu imefungwa ni moja ya matokeo ya mpira wa miguu.
That is football.
Leo nyinyi waandishi hamjui Yanga kazurumu Zanzibar? Hamjui?
Yanga amefanyaje?
Amezurumu Zanzibar.
Wapi?
Yanga amepata matokeo ya suruhu kwa makosa ya kibinadamu waamuzi, hamjui? Mbona wenye mpira wao wamesema? Ukimwona kobe juu ya mti, ukiona Yanga anaongoza ligi, sema kokote kwa makosa ya kibinadamu ya nani?
Kwa nyinyi
Maliza Deriki. Mbona kata? Au ndo wale wale? Ole wenu waandishi wa habari na mafarisayo, maneno ya Mungu. Ndio.
kimwona
Yepi?
leo mnakimbilia kwenye makosa ya waamuzi tena Mikoi.
Kama
Hata wachambuzi pia walisema kwamba Simba ndio timu pekee inayonufaika na
siamini kama mchambuzi mwenye taaluma anasema hayo maneno. Labda wamesema wasimulizi wa mechi. Nyinyi waandishi mnashindwa kutoa tofauti kati ya mchambuzi na msimulizi wa mechi. Uchambuzi ni taaluma,
Talent.
usimulizi wa mechi sio taaluma. Hata mtoto wangu Tariki akiamua anakuwa nini? Msimulizi wa mechi. Ndio. Leo hii mpaka sasa bingwa wa Afrika hajajulikana. Kesi bado ipo kwenye mpira wao.
Bingwa wa Afrika.
Shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika limekwenda kumpoka ubingwa nani? Mbona nani? Senegali. Sababu ya msingi ni nini? Senegali alitoka kwenye eneo la kufanyaje? La kuchezea mpira. Leo kuna mtu kakaa kwa Mzee Mbonde kwenye nchi kaachwa. Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Bwana Mikoi, nimalize na lile neno la GSM, Yanga bingwa msimu huu
No comment.
au Simba bingwa?
Yes.